Bwana, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Kwa kwanza hongereni kwa ushindi.
Tunamshukuru Mungu.
Mnajisikiaje, vibe iko?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwanza kwa kupata ushindi, kwa sababu hii furaha ni kawaida yetu sisi wana Simba, na mimi nawashangaa ndugu zangu, hii furaha waliokuwa wanaipata kwa siku mbili tatu zilizopita, sisi misimu minne tumeipata, kwa sababu sisi tushazoea kupata furaha, tunaona ni kawaida.
Nusu fainali mnaenda kukutana na mtani sasa, na sio hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nyie kama mashabiki kwanza, hofu ipoje?
Sisi hatuna hofu, hilo ni la kwanza. Sisi kama timu ya Simba, sisi mashabiki tunatoka kwa ajili ya kusapoti timu yetu, na mtani ni mchezaji, yani ni timu ya kawaida, hawezi kutusumbua, na yule sisi hatumuogopi wala hatumuhofii. Yeye aje kivyovyote, sisi tumejipanga, wachezaji wetu wana fitness nzuri ya mchezo, waje, sisi tutawaonyesha kazi na tutawaonyesha mpira.
Kumbuka kwamba nusu fainali haina bila bila, haina nini, kwamba ni lazima mtu apigwe atoke. Uhakika uko wapi?
Sisi tunachosema kama washabiki wa Simba, kocha ameona mechi ya leo, mapungufu ameyaona, atayafanyia kazi, na kuelekea mchezo unaofuata wa mtani ajipange kwa kweli, ajipange kwa kweli.
Performance ya Peter Banda kwa siku ya leo.
Kwa kweli yule ni mchezaji, yani hafai hata kucheza Tanzania. Yule ni Barcelona kabisa, ninaona kabisa.
We, na uhakika.
Ya, na uhakika.